Mimi naitwa Dr. Chris Mauki, ni rafiki wa karibu katika kuongea na wewe katika mambo matano muhimu sana katika maisha, katika mambo yanayohusu mahusiano, malezi, ndoa, familia pamoja na maendeleo binafsi. Na wewe ni shahidi, kama umepita pita kwenye hizi channel au channel hii, umeona topics nyingi au almost zote nazozungumza zinalenga maeneo hayo, kuacha zile za nimekutakia labda Christmas njema au mwaka mpya mwema na kuweka malengo vitu kama hivyo, lakini nyingine zote zinagusa haya maeneo. Kama ni mara ya kwanza kunitazama au ni mara ya kwanza kuwa katika channel hii, sijui umefikaje, lakini naomba nikupongeze kwa sababu sio kosa na hujafanya kosa na umefanya kitu au maamuzi makubwa katika maisha yako. Basi bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe katika upande huu hapa, pamoja kile chekundu pamoja na kale kalikoandikwa kengele, kale kapicha kibonyeze, basi tutakuwa tunakupa updates kila wakati ambapo tunafanya uploading ya materials zetu katika simu yako. Ninatamani nizungumze topic inayohusu mawasiliano, communication, na especially katika masuala zima la ndoa au familia. Endapo mawasiliano yenu yakifikia katika level hii au hapa, basi mnakoelekea sio pazuri. Mawasiliano yenu yakifikia level hii au yakifikia kwenye kiwango hichi nitakachokizungumza, fahamu kabisa kwamba mnakoelekea sio pazuri. Mnakoenda kimahusiano sio pazuri. Whether mjaingia kwenye ndoa bado au whether mko tayari kwenye ndoa, mnakoelekea sio pazuri. Na nitakupa maeneo manne tu kwa leo. Eneo la kwanza ni kama mawasiliano yenu yamefika kwenye level ambayo mnazungumza kifupi kifupi tu, hamna story, hamna story, hamuongei vitu vya zaidi. Unauliza kitu unataka jibu, hutaki maelezo. Unauliza, akiongeza neno unasema hicho sijakuuliza. Unauliza, unamwambia ndio manake. Anasema, unamwambia ndivyo ilivyo. Anasema, unasema ndio mpango wenyewe. Unauliza, anauliza, unasema kwani hujui? Ni kifupi kifupi, iwe ni kwenye message, iwe ni kwenye simu, iwe ni kwenye kuongea physical, ni kifupi kifupi. Kama mawasiliano yenu yamefikia kwenye ufupi ufupi na story zimekata, maana yake mnakoelekea sio pazuri kama msipotafuta ufumbuzi. Eneo la pili, kama mawasiliano yenu yamefika kwenye level ambayo unaona ugumu na unapata ugumu kumsikiliza, au yeye anapata ugumu kukusikiliza wewe, yuko tayari amsikilize mtu mwingine kuliko kukusikiliza wewe, na akikusikiliza anaona kama hakuelewi, na ukimsikiliza unaona ugumu, unaona unakereka kumsikiliza. Kwanza huo muda ameupatia wapi mpaka akupe muda wa kusikiliza au umsikilize? Unaona kama ni umempa sifa kubwa sana yeye kumsikiliza. Huo muda sina muda mchafu. Ukiona unaanza kupata au mnaanza kupata ugumu kwenye kusikilizana, mnakoelekea sio pazuri. Na washauri mtafute ushauri wa kitaalamu au mshughulikie changamoto mlizokuwa nazo. Eneo la nne, la tatu, mkiona mawasiliano yenu yamefikia kwenye eneo au level ambayo mnazungumza tu kuhusu watoto, mnazungumza tu kuhusu vitu, mnazungumza tu kuhusu majambo, mnazungumza tu kuhusu matukio, hamzungumzi chochote kuhusu ninyi wawili, hamzungumzi chochote kuhusu umeniumiza hapa, umenikera hapa, naomba hichi kibadilike, nitafurahi nikiona hivi, unaonaje tuki. Mnazungumza kuhusu mambo yenu, hamzungumzi kabisa. Mnaacha. Ninyi ni vitu, ni gesi, ni mtungi, ni bati kuvuja, ni service ya gari, ni fundi kaja, ni hichi, ni kile, ni mtoto, ni ada. Kama sasa hivi ndio mnawasiliana kwa ajili ya ada tu, nani alipe, nani ampeleke shule, nani afanye hivi. Ukiona hivyo ujue mnakoelekea kimahusiano au kindoa sio pazuri. Na mwisho kabisa, mkiona mawasiliano yenu yamefikia katika hali ambayo mnapata ugumu au unapata ugumu kuanzisha mazungumzo, unapata ugumu kuanzisha mada, unataka kuongea kitu lakini unaona da, nitaanzaje? Nikianza hapa ataniambia mbona ulikuwa hujaongea, mimi siku zima unaongea na hii tu.
Unaona kabisa natamani nimwambie bana, naomba unisaidie shilingi fulani hapa, kuna kitu nifanye. Unaona ataniambia yani uongee na mimi mpaka pate, una shida ya hela. Unaona ugumu wa kuanzisha mada yoyote au kuanzisha story yoyote, kuanzisha kitu fulani, kwa sababu ndani yako unaona kabisa itapokelewa vibaya. Ukiona unaanza kujiuliza maswali mengi ili tu kuanzisha mada, fahamu mnakoelekea sio pazuri. Mfanyeje? Moja, zungumzieni changamoto mnayoiona. Na mbili, mkiona mnashinda, tafuteni ushauri wa kitaalamu. Tunaweza tukasimama kuwasaidia kwa sababu ndio kazi yetu Mungu ametuita kuifanya, kazi ya kushauri watu wenye mahusiano na ndoa. Tupigie simu 0713 40 7182, 0713 40 7182. Hiyo ni kwa ajili ya kupiga peke yake na sio kwa kutuma message. Sema naomba ushauri, ninaomba nifanye nini kupata ushauri. Tutakupa procedure za kupata ushauri na kukuelekeza wapi pa kwenda. Kama unataka usifanye makosa kama haya, soma basi vitabu. Nimeandika vitabu vichache vinavyohusu haya masuala ya mahusiano, na especially kitabu hichi ambacho unaweza kumsaidia mtoto mwingine, rafiki mwingine, au mtu ambaye yuko katika mahusiano ambaye hakuweza kusoma kitabu hichi na amejikuta ameingia kwenye ndoa hajapata hizi skills, najiandaa kwa ndoa. Kikusaidie basi, kwa sababu hukujiandaa vizuri, ili kikusaidie leo. Na kama mnafikiri bado hamjaingia, basi kitabu hichi kitawasaidia kujibu maswali mengi sana. Lakini kitabu cha pili ni kitabu cha stress au msongo wa mawazo, na kitabu cha tatu ni kwa watu wenye watoto kuanzia watoto wachanga mpaka watoto miaka 18, kitabu cha malezi yenye tija. Vyote unavipata kupitia 0769 0769 112 116. Ukipiga simu hii unaletewa pale ulipo ndani ya masaa 24. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.